Dozen Selection.
P-Funk Majani alitaja jina la Cjamoka kama producer ambaye anamwangalia kwa muda wote, producer wa hip hop, au sio? Sisi kama Dozen Selection leo tupo na Cjamoka. Kuna vitu vingi sana ambavyo hujui kuhusiana na Cjamoka. Unajua ngoma ya Wowowo ambayo ilifungiwa na michongo mingine kibao zote zilitengenezwa na Cjamoka. Kuna washikaji wengine kitani hawajui. So imekuwa ni mara chache sana kumuona kwenye exclusive interviews, lakini kwa heshima ambayo ametupa sisi Dozen Selection leo tuna maswali yetu 20 ambayo Cjamoka atajibu. Kifaza sana siku hizi.
Yeah, inabidi, si unajua maisha yanabadilika mwanangu. Yeah.
Hivi Cjamoka, mtaa unasemaje kuhusiana na hip hop?
Mtaa unakubali hip hop, unajua kwa sababu ndo sehemu ambazo tunaishi, mara nyingi tunaonaga watu ambao wa ukweli wanaosikiliza hip hop na watu ambao hawasikilizi hip hop. Ingawa mziki unakuwa na mziki unabadilika, so kuna modems ambazo zipo kwenye mziki na ni vitu ambavyo watu wanatakiwa pia waendelee kufanya kwa sababu mziki unaishi.
Tuzungumzie kuhusiana na kauli ya Nguli, producer ambaye ametengeneza platform ya Bongo Flava mpaka sasa hii, P-Funk Majani. Kwenye moja ya interviews ambayo alifanya Clouds FM nafikiri moja hiyo kutoka kwenye XXL, alisema Cjamoka ndo producer ambaye anakuangalia kwenye hip hop. Unaipokeaje hiyo?
Unajua mi nilifurahi kwanza kwa sababu P-Funk, tukimzungumzia P-Funk Majani ni legend, si ndio? Na ni mtu ambaye amefanya game ya Tanzania mpaka sasa hivi tulipo na tunaendelea. Kwa hiyo mi niliona mtu mkubwa sana amemkubali mtu ambaye anachipukia. Unajua ni kitu ambacho kwa haraka haraka sio kitu kidogo. Unajua nilifurahi sana na nilipokea kwa sababu mziki tunafanya, unajua, na lazima tutegemee vitu kama hivyo kama unafanya mziki mzuri.
Producers wengi wanasema wana store ya beats za hip hop na haziuziki. Wewe kwako ikoje hiyo?
Ni kitu ambacho kweli unaweza kawa na stock, hata mimi mwenyewe waga na beats ambazo, lakini sisemi kwamba ndo hazi, no, unakuta labda haijapata mtu sahihi. Unajua beats nazo mwisho wa siku siku hizi watu wanapenda sana beat nzuri kiasi kwamba hawana uwezo wa kukaa juu ya beat. Yaani beat ndio inabaki kuwa juu, mtu anakuja anasifia beat kali sio wimbo mzuri. Unaona tofauti hapo? Ni vitu ambavyo mwisho wa siku artist unatakiwa kukaa beat uicontrol, sio beat ikucontrol wewe.
Cjamoka amesikika kwenye kazi za wasanii wa Bongo Flava lakini si mtu wa kujionyesha sana. Hii unaijibuje?
Unajua kujionyesha lazima uwe na sababu. Huwezi tu ukatokea tu from nowhere, mwisho wa siku utaumbuka. Unajua kitu kama kizuri popote pale utatokea. Unajua ni kitu ambacho ni kujiamini tu, na sio kwamba eti sitokei. Huwaga natokea, lakini sehemu ambazo husika. Sio kila sehemu tu kuuzauza sura umetokea ukiamini kwamba utaonekana kwa staili hiyo. Hapana, fanya kazi uonekane.
Unaikumbuka beat yote ambayo ulishawahi kuitengeneza na ilikupa tabu sana lakini mwishoni ngoma ilikuja kuhit?
Mojawapo kwa sababu ni wimbo ambao umefanya vizuri mpaka sasa hivi tunavyozungumza, na ni wimbo ambao ulichukua muda, ingawa nilishirikiana na Ray Teknohama kutengeneza ule muziki, lakini mimi nilikuja tukauendeleza, na nakumbuka tulikuwa tunabishana na zaidi. So yeah, naenda nasikiliza nasema hapana, na mimi nikija nasikiliza naona mbona hivi hivi na hivi, na hiyo ilikuwa inatokana labda ya uharaka wa mtu akiwa anataka kazi yake, na afu wewe unakuta labda bado haujapata kile kitu ambacho unachokitaka. Kwa hiyo ilichukua muda hadi endapo nikamwambia bana, muziki huu hapa uko sawa, na hapo ukirudi tena kwangu sio mimi. Na ni kitu ambacho kweli akaenda na kila kitu kikawa kimenyooka mpaka leo hii.
Washikaji wanatamani kusikia Cjamoka anasemaje, labda ukisikiliza nyimbo for the first time. Comment nyingine za watu wanasema hii ngoma mbovu, mwingine anakuambia hii ngoma kali. Kitu gani ambacho huwa unaangalia unasema hii ngoma si kali, ni mbovu?
Unajua mziki unategemeana kati ya artist ambaye atakuwa ameimba na instruments, unaelewa? So kama kitu kinakuwa kimekaa vizuri, yani masikio yako lazima yatakuwa yanasikia vizuri. Na kama kitu kikiwa kipo wrong, unajua producer anasikiliza vitu vingi tofauti na mtu wa kawaida anaweza kaa tu amesikiliza tu wimbo. Mimi nitasikiliza yani karibia kila kitu, unasikia usikivu. Unajua cha kwanza, na siku hizi tumeangalia sana mixing, unaelewa? Wakati kuna ngoma nyingine unakuta idea ni kali, lakini sasa Kwa sababu inaonekana sio kali kwa sababu fulani, ambapo unakuta labda usikivu sio mzuri, ina maana mixing and mastering. Unaelewa? So unakuta kuna vitu vingine ni mimi ni rahisi kugundua hiki kitu ni kizuri, labda hakipo kwenye usikivu mzuri, lakini sio kwa sababu hakipo kwenye usikivu mzuri ndo niseme mbaya, kwa sababu najua kuna hatua fulani ikifanyika katika hiyo hiyo kazi, tunakuja tunatafutana tena, unakuta ni wimbo ule ule. Unakuta kuna miziki mingine iko wazi kabisa, unaona wimbo ni mbaya na hutakiwi kuficha, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuelekezane ukweli kwamba nyimbo sio nzuri, inatakiwa iwe hivi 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 na hivi. Na unakuta kuna watu kweli uwaga wanarudi baada ya muda fulani, anakuja unakuta yeye mwenyewe amebadilika kiasi kwamba unaona kumbe ulivyomwambia kwamba hapa ufanye hivi hivi na hivi, alienda kufanyia kazi na amerudi yuko perfect na anaendelea na game.
Kuna usemi unasema producers hawapati hela nyingi kwa sababu wao ndo wanawatumia wasanii beats na kuomba wasanii watumie beats zao.
Hiyo ni kweli, lakini sio maana yake eti artist asimgee producer. Unajua inaonyesha kwamba producer ni rafiki sana kuliko artist. Artist waga anasahau hizo mambo yani, lakini pata picha, je, ungekuwa unazitafuta wewe mwenyewe. Umeona? Na ndo maana wapo watu hawatoi beat, unaelewa? Na watu wengi nimekuja kuona wanatoa beat kwa wasanii wakubwa, sio wanatoa beat kwa watu ambao wako chini na unakuta labda wako vizuri. Kwa unakuta producer anamshobokea msanii mkubwa ambaye anajua kabisa pia huyu jamaa atakuja ataniangusha, kuliko kadiri na mtu ambaye yuko pale chini mkaelewana vizuri, kama ni mikataba ni na nini, mnaenda vizuri. Kwa sababu unakuta kuna msanii mkubwa unaweza ukampatia beat na ukamuelewesha, bwana, mimi nataka iwe hivi hivi na hivi na hivi, na mwisho wa siku lazima tukae chini. Mfano unakuta mnakimbiana hapo baada ya kumwambia bwana, ila nataka tukae tuelewane chini, unajua, je, tunafanya hii kazi tunafanyaje hapa sasa hivi hakuna hela. Je, mziki ukija kuwa hela inatakiwa hivi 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 hivi. Lakini ukiangalia kila mtu anatakiwa kuwa na haki na kile kitu, ushaona. So mwisho wa siku anatoka msanii anaenda nje anakuwa mkubwa, umeona, na unakuta kuna msanii mwingine mkubwa na ile kazi yako ikamfanya awe mkubwa zaidi ya pale alipokuwepo yeye. Sio kwamba labda yeye ndo anakuwa anakutoa wewe, hiyo ipo, lakini na wewe unakuwa unamzidishia tena, unampeleka tena sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta producers, kuna kitu kingine ambacho naweza kuongezea. Tunatakiwa tu tunaelimishana pia katika haya maswala, kwa sababu kuna watu wanataka tu kuwa maarufu na hawajui wanaenda kuwa wapi. Yaani umaarufu huo ambao wanaotaka yeye ni wa nini na una faida gani? Kwa hiyo mwisho wa siku mtu unaishia kuwa na jina kubwa, stress. Tunaona maisha jinsi yanavyokuwa, kuna wenzetu mifano hai, au sio bwana? Unakuta na alishakuwa mkubwa lakini alikuwa hajui alipo yeye na anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo unakuta ni vitu changamoto za hapa na pale. Elimu pia inahusika kwa producers ili tuwe tunajua haki zetu, kwa sababu tukishajua haki zetu hata artist atakuwa anajua producer ukitaka kufanya naye kazi unatakiwa kufanya naye kazi 1 2 3 4, mnaenda. Yaani ni vitu ambavyo sio vya longolongo, yani kila mtu anatakiwa tu afahamu anatakiwa afanye nini basi.
Umesema unashukuru P-Funk kwa kuappreciate kwamba wewe ni producer unachipukia na amekupa heshima, au sio? Wewe unawapa heshima producers wapi ambao wanachipukia, ambao ukiwasikiliza unahisi kwamba Tanzania ingewafahamu watu hawa, muziki ungekuwa na nguvu zaidi?
Unajua kuna watu wanafuatilia, so kitu kikiwa kinafahamika na watu wengi kirahisi haimaanishi kuna mtu ambaye yuko chini hafahamiki. Unajua inategemea wanaomfahamu ile ni watu wa aina gani. Sure. So kuna game ambayo ipo na biashara sasa hivi, kwa sababu ipo miziki ambayo unajua iko kwenye marotation, unajua ni rahisi maproducer kutokea hapa na pale akawepo pale, unajua. Lakini producers wengi sasa hivi ni wanachipukia ambao pia wapo katika level nzuri. Kwa hiyo siwezi kusema mmoja wakati wapo akina S2kizzy, akina Aba, akina Dupi, ushaona.
Cjamoka ni shabiki wa producer yupi ambaye sometimes hata anakuchallenge?
Mimi nitarudi pale pale. Unajua nimefurahi kuona Majani amekubali kitu ambacho nafanya, na mimi muda wote waga namkubali Majani. Yaani katika ukiniambia Tanzania sasa producer gani unamkubali, siwezi kukwepa, yani kwamba kusema kwamba Majani Ni producer wangu, hata kama akae kimya miaka mingapi, ile miziki yake ambayo tayari iko nyuma, yani mimi kwangu waga mara nyingi ni kama miziki mipya pia, kwa sababu ana madude makali. Kama ukisikiza hizi vibe ambazo zinafanyika sasa hivi, vitu vingi alishavifanya zamani. Na isitoshe yule ya kitu kingine ambacho cha ziada kwa Majani ni kwamba ana mix mziki vizuri. Na ukisikiza mixing za Majani za miaka ya nyuma hadi leo unajikuta wewe upo sehemu fulani tu unapeapea.
Cjamoka kufanya kazi na msanii wa kike si swala rahisi. Hii ni kweli?
Inaweza ikawa ina ukweli ama la, kwa sababu inategemea wewe na mahusiano naye, una mahusiano naye vipi artist wa kike. Na ukuta artist wa kike wengi wanakuwa wamechanganyikiwa changanyikiwa, yani unajua, yani na sorry, yani nazungumzia wamechanganyikiwa kiasi kwamba watu wanawashika sana, yani wanawashika sana masikio. Unajua unaweza kukuta unaongea naye kitu sasa hivi kashachukuliwa kapelekwa kwa mtu mwingine. Kwa unakuta maybe itokee yule ambaye pia anakuelewa, yani kwamba fulani nikifanya naye kazi, mimi waga silazimishi kufanya kazi na mwanamke kwa sababu najua anakuaga na mambo mengi, ushaona, na ukitaka kufanya naye inabidi sasa yani uweze kumtuliza. Sasa unamtulizaje? Ndio maana unakuta watu wengine anaona bora wanaona wakiwa wapenzi, na unakuta wanakuwa wapenzi na bado tena mambo mengine yanaendelea, watu hamna chochote kinachoendelea. Yeah.
Kumekuwa kuna mambo mengi yanaendelea kwenye muziki. Kuna kiki, kuna beef, kuna vitu vingi sana. Jambo gani ambalo la kushangaza sasa hivi hukuwahi kulitarajia kwamba bana kwenye maisha yangu ya muziki hili naweza kukutana nalo kweli?
Issue za kiki najua, unajua kiki hata zamani kulikuwa kuna hizi issue tunaita beef, umeona? Tulikuwa tunaona beef zile ambazo nyingine zilikuwa zinatengenezwa, labda tulikuwa hatujui kwamba ndo hizi hizi kiki. Lakini utofauti ni kwamba siku hizi imekuwa ni ndo njia rahisi ya mtu kuweza kwenda, unaelewa, kwa kutumia kiki. Na maana kunakuwa hakuna ubunifu, hakuna sanaa, unajua hakuna kile kitu ambacho mtu anatakiwa afanye. Mwisho wa siku anafikiria akifanya kitu ambacho cha ovyo, fast watu ataview, atapata views nyingi, atafahamika kwa haraka, lakini ndani ya muda mfupi chali na hamna kitu. Na inafika kipindi sasa kuna watu wamekuwa wanazoeleka, yani kwamba wanakuwa sio tena watu wageni, unaona. So ni game fupi sana ambayo watu watakujua, watajua kwamba yani itakuwa hivyo. Imagine mtu akisikia fulani, achana naye, ushamzoea. So unakuta ukisimama kwenye njia sahihi unaweza ukajikuta unakaa muda mrefu zaidi na ukabaki kuwa na legacy kuliko ukawa ni mtu ambaye leo hii hivyo mara hivi mara hivi. So ni vitu ambavyo vipo, na ukiangalia utandawazi sasa hivi umezidi, unaona ni vitu ambavyo yani utakaa utafumba macho ukifumbua unakutana na jipya.
Jina Cjamoka lilitokana na nini hili jina? Kwa sababu limekaa Cjamoka, si ndio? Si tunajua kumoka kwa design nyingine. Jina Cjamoka lilitokanaje? Story ilikuwaje?
Yeah, kwanza kabisa mwanzo miaka ya nyuma nilikuwa najiita Fons B. Fons B. Mimi naitwa Oscar Alphonse. So katika kutafuta sasa majina ya kutafutia ugali, unajua sanaa, kaja nikapata hiyo Fons B. So nilitumia Fons muda, lakini nilipata kushauriwa na makaka ambao wametangulia kwenye game. Unakuta unapata bahati hata mtu anakushape tu, bwana hiyo jina lako kwa nini? Jaribu kufanya hivi kwa sababu ilikuwa kama limekaa sijui kizungu au lina ugumu, mimi sikuelewa vizuri, lakini nilijaribu kuelewa jamaa alichokuwa issue za branding, unaelewa, yani ufanye kitu ambacho at least hata mtu anaweza unajua majina nayo sometimes yanabeba. So ikaja nakumbuka ni Soggy Doggy Anter, au sio? Ndo aliniambiaga hivyo. Nakumbuka kipindi ipo Radio Uhuru pale, na mimi nilipokaa nilitumia muda pia, sio kwamba ni kitu ambacho nikarudi kesho yake nikabadilisha jina, hapana. Nilitumia muda. So nakumbuka kuna siku tupo studio, nilikuwa mimi, Gosby, kuna mshikaji wangu anaitwa Fizz, kipindi hicho tunachana sana. So tupo studio, lakini mimi nilikuwa nimefika pale studio siku nilikuwa naumwa. So katika maana tulikuwa tuna freestyle sana. So katika freestyle nilikuwa kama nime lose nini na nini, nikaambia bwana mimi siko poa, sijamoka, sijui na nini. So ikawa sijamoka, ila mimi ikawa ime nini, imekuja kwenye jina sasa pale pale kipindi nilipoona watu wame nini, wame doubt sasa sijamoka nini na nini. So nikarudi kimya kimya, kawa na define ile sijamoka, sijamoka, sijamoka. Nikafikiria ni jina ambalo zuri, lakini je, litaandikwaje? Ndo hapo sasa nikajaribu kuandika vile CJAMOKER, na nilipointroduce nashukuru Mungu, yani ikawa kila mtu yani unajua kuna watu mpaka leo unakuta ndo hivyo, yani sijamoka mtu gani, labda anajua sijamoka atakuwa bonge la jamaa, unajua zile msela fulani, unajua zile, kumbe hamna. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo pia vinaweza vikasababisha watu wakakuview vizuri kutokana na mategemeo yake na alivyofikiria, kwa sababu hajakuona. So nikawa na mzuka mpaka sasa hivi, hata wazee wangu wenyewe sasa hivi sometimes, oya sijamoka vipi, baba ananiita sijamoka, mama ananiita sijamoka. Ni kitu ambacho sio tena ya labda kina image mbaya. Najua watu wengi wanafikiria kwenye issue za kumoka, unajua kwa sababu kuvuta unaweza kuwa unavuta hewa, unajua sigara, hata kunywa pombe, kumoka tunatumia kwenye lugha nyingi sana kumoka. Ingawa kwenye Kiingereza mtu anakuwa smoker, unaelewa? Ndio maana kuna watu wengine unakuta wanakosea, baada ya kuita sijamoka anaanza kuweka kwenye smoker, wakati mimi situmii hizo mambo.
Tunafeli wapi wana hip hop?
Hatufeli. Mi huwaga naamini kwamba hatufeli. Unajua kila mtu anafanya mziki kwa mahesabu yake, unajua. Na kitu kingine ambacho huwaga nakionaga, media pia zinachangia kuikandamiza hip hop. Ikuwa ina support kwa sababu watu wanasikiliza, watu wanasikiliza vipindi, watu wanasikiliza ni iwe isiwe. Na leo hii ina maana ukitune hip hop nini mzuka, yani itakuwa mzuka, tutashangaa hadi wazee nao wanachana sijui nini kwenye matuzo, utakuta watu tofauti wengi tofauti.